Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Huyu ni raia wa Chadi, ni namba 6 wa timu ya taifa ya Chadi. Alafu ukienda Colombia tumeenda kumng'oa mtu mmoja anaitwa Malucio Cortex. Umeelewa eh? Huyu ni mwamba. Sawa eh? Naye vile vile anacheza ligi ya Colombia. Umeelewa, championship ya Colombia. Kwa hiyo mimi naona kabisa jinsi gani Simba wameingiza maingizo ya maana. Ukijumlisha huyu sawa, huyu mtoto sawa alotoka JKU, ukijumlisha na Chasambi, mimi naona timu tayari tushapata maingizo manne ambayo yanaenda kutupa kitu. Kwa hiyo tuna maingizo sahihi.
Kulikuwa kuna tetesi Luis Jose Miquissone amekataa kutoka kwa mkopo.
Ni tetesi za watu. Timu ina klabu unapoamua kutoa kwa mkopo, sawa eh? Ni kanuni na sheria zinakubaliana, kwa sababu mnakubaliana. Nategemea ni mkopo wa aina gani. Kama mkopo mshahara unalipa wewe au analipa kiwango chake kile kile cha mshahara, itabidi tu akubali kuliko kukaa benchi. Si bora uende ukacheze uonyeshe ili msimu ujao ufanye nini? Urudi. Mchezaji professional kama Luis Miquissone hawezi kukataa, kwa sababu akiona namba sina. Sababu National Al Ahly walimtumia na wakaja wakamtoa kwa mkopo, alienda Saudi Arabia. Sidhani kama anaweza akakataa. Ni tetesi na propaganda tu za watu.
Tumalize na hili hapa. Pengo la Chama lakini pia Moses Phiri ambaye anaonyesha pia kuondoka. Kuna pengo lote ambayo itaonekana ndani ya Simba.
Kila mchezaji ana umuhimu wake. Akiondoka Moses Phiri pengo lake litaonekana, si kwa sababu mechi nyingi alikuwa akiingia sababu anaenda kutupa kitu. Umeelewa eh? Pengo lake litaonekana ni kwa sababu, lakini je, linakuja kuzibwa na nani? Wapo watakao kuja kuziba pengo lake. Lakini kwa mtu kama Chama, Chama hawezi kuondoka Simba. Chama bado yupo, ameenda timu ya taifa na walishamalizana na uongozi wa Simba. No doubt everything is gonna be okay with Chama.
Kila kitu kimeisha.
Kila kitu kimeisha tayari. Na ndio maana akaondoka kwa amani, bado yupo ndani ya Simba Chama Clatous.
Waliokuwa wanasema anakwenda kwao.
Hamna, mimi Chama mpaka mara ya mwisho kabla hajaondoka nishaongea naye. Mimi wachezaji wa Simba wengi ni marafiki zangu, naongea nao. Niliongea naye Chama, asema no doubt tushamaliza kila kitu. Ushamalizana na viongozi, tatizo limeisha. Ile kutoa barua, kutangaza kwa umma, ile ni protocol ya kiuongozi. Uwezo ukampa barua mchezaji ya onyo au ya kumuita kwenye kamati ya maadili bila kutangaza. Lakini swala limeshaisha. Chama yupo ndani ya Simba. Chama amefanya makubwa. Yaani Chama mimi namfananisha na kama mzazi mwenzio ambao ulomuoa afu umezaa naye watoto watano. Yaani kosa dogo tu muache. Je, wale watoto? Kwa Chama ameyafanyia makubwa sana timu ya Simba. Hawezi akaondoka kirahisi rahisi. Chama bado yupo. Ataondoka kwa ridhaa yake, lakini sio kwa masuala madogo madogo. Ana shinikizo kutoka upande wa pili. Upande wa pili wanamtamani sana Chama. Yaani wanatamani kumnunua hawezi. Wameambiwa njooni mezani milioni 720 mkataba uliobaki. Hawezi. Sasa wanatumia figisu figisu ili Simba waachane na Chama wapate kumchukua kirahisi kama kipindi kile walichofanya kwa Mkude. Yaani hawa wanawatamani sana wachezaji wa Simba ila uwezo wa kuishi nao hawana. Wachezaji wa Simba wanaishi na tajiri namba 1 East Africa, tajiri namba 1 Tanzania, tajiri namba 1 kwa vijana Afrika, tajiri namba 8 Afrika, tajiri namba 18 duniani. Ndio ana uwezo wa kuwamiliki hawa wachezaji. Si unaona hata benchi la ufundi, mshahara wa mwalimu wetu Benchika ni mara 5 ya mshahara wa nani? Ya Gamondi. Sasa unaweza ukaishi na mchezaji wa Simba. Benchi letu la ufundi mshahara wake ni mara 5 ya mshahara wa benchi la Yanga.
Benchi la ufundi lote.
Lote la Yanga li. Yaani zidisha mara 5 mishahara yao ndio unapata mishahara ya benchi la ufundi la Simba. Yaani Benchika, Mr. Kamal na yule Mwalgeria mwingine. Kwa hiyo Simba tuna hela. Simba inamilikiwa na mtu mwenye hela na Simba yenyewe akaunti yake ina hela. Na ndio maana umeona tumeshiriki African Football League kwa sababu bondi inaruhusu. Hela tunayo. Tofauti na wenzetu. Kwa hiyo sisi tunafanya chochote sasa, tunaleta mchezaji tunamtaka. Mfano huyu Mauricio Cortex, mchezaji anayekuja kulipwa mshahara wa dola 18,500. Dola 18,500. Almost milioni 45 anakuja kulipwa. Dola 18,500. Ambayo sasa kama bilioni 40 na huo mshahara wa mwezi. Bado hela ya kuvunja mkataba, tumevunja mkataba karibu dola 700,000 800,000.
Simba sio timu ya mchezo. Yule mwingine sawa, Eric Bonu tumevunja kwa kutumia dola 550,000 sio na 70. Mshahara anakuja kulipwa 17,000. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo yani benchi la ufundi na wachezaji wanaokuja. Yani Simba kama umeshindwa kushindana nayo huku, huku tunakuelekea huku siko. Kwanza tuna benchi la ufundi bora barani Afrika kwa sasa, lenye gharama kubwa. Huyu si ndio kocha namba 1 sasa hivi barani Afrika. Kwa sababu wale wawili wale walioshindana nao kwenye kinyang'anyiro wale ni wa timu za taifa, ngazi ya vilabu huyu ndio bora. Kacheza fainali ya Super Cup. Yeye yuko Usma, bingwa wa shirikisho, na Kola ambaye alikuwa National Rally bingwa klabu bingwa. Kamchapa bingwa klabu bingwa. Kwa hiyo mwalimu bora ni yeye, na ndio maana alishiriki kile kinyang'anyiro cha walimu watatu. Kwa hiyo sisi tuna mwalimu bora, lazima aletewe wachezaji bora. Simba sio timu ya kushindana nayo kwa sasa. Yaani tunajiandaa kwenda kucheza klabu bingwa ya dunia 2025. Sasa si mimi, yani mimi level yangu sasa hivi siwezi nikakaa nikabishana na mtu wa Yanga. Mimi ni level nyingine, mimi ni mshabiki bora. Kwanza ni mshabiki bora. Nina trophy ya ushabiki bora. Na nimeshika kwa mikono yangu Serena Hotel, nimeitwa na uongozi, tumepewa, tumekabidhiwa, jamani tuzo yenu mlioifanyia kazi hii. Sasa mimi mshabiki wa Yanga, yeye tuzo anao mpaka ongee na mimi. Mimi sasa hivi ni miongoni mwa timu nominees ambazo zinatakiwa vilabu 4 mpaka 5 vitakavyoenda kushiriki klabu bingwa wa dunia kuwakilisha bara la Afrika. Sasa mimi naongea na Yanga na nini? Mimi nina pointi 45 mpaka sasa hivi kwenye renki ya CAF. Umeelewa? Mimi ni miongoni mwa timu 10 za Afrika ambazo ziko mezani kwenye meza ya CAF. Maana meza ya CAF rais yule pale ana faili la timu 10 tu. Hizi zingine hazijui. Umeelewa? Timu ngapi? 10. Yaani namba 1 mpaka namba 10 ndio timu ambazo zilizokuwa mezani kwake muda wote anaziangalia angalia anaziperuzi peruzi. Umeelewa? Ukienda kwa rais wa FIFA na timu 50, mimi ni timu ya 46, 46, 47. Mezani kwake Florentino, yani rais wa FIFA. Mezani kwake faili lilokuwepo ni timu 50 duniani. Mimi nimo. Mimi nashika 46, 46, 47. Kwa mimi nasomeka. Lakini Yanga 200 na kitu. Ukija Afrika 19 si 18. Renki zao za uongo uongo tu za mashirika ya UNICEF.
Yaani nafasi ya tatu hapo.
Nafasi ya tatu shirika gani? Namba 1 kwenye renki ya CAF ni National Rally, namba 2 Wydad. National Rally namba 1 ana pointi 100 na ngapi? Na 10. Wa pili pale ni nani? Ni Wydad Casablanca pointi 102. Watatu Mamelodi Sundowns pointi 81. Wa nne pale ni Esperance de Tunis pointi 75. Watano ni Belouizdad pointi 59. Wa sita Simba Sports Club pointi 45. Umeelewa? Na wanaofuata huko.
6 7.
Ya sita Simba. Tushatoka kwenye saba, tuna pointi zingine tumeongeza huko. Umeelewa? Mtu wa saba pale kuna Piramidi. Umeelewa? Kuna nani hawa? Kuna kina Etoile du Sahel wapo humo ndani, kuna kina Zamalek wapo humo ndani. Ndio timu 10 ambazo ziko mezani. Kwenye meza ya rais wa CAF. Yanga wangapi? Hayumo. Sasa mimi nakaa niongee. Mimi naongea, yani ndugu zangu mimi ndo hawa kina Atletico de Rwanda timu 10. Ndo tunakaa vikao vyetu tuna discuss mambo yetu. Sasa mimi naongea na Yanga, naongea nini na mshabiki wa Yanga kwa mfano? Uniletee mimi mshabiki wa Yanga, nabishana naye nini? Ukibishana naye atakwambia ligi mapinduzi, FA. Umeelewa? Ukibishana naye atakwambia goli 5, wanabandika mabango. Yaani wewe umfungi mtu mpaka utembee pekupeku kutoka Uhasibu mpaka ufike uwanja wa Taifa uruke ukuta. Kwenye klabu bingwa kuna kuruka ukuta. Angeruka ukuta na National Rally. Yaani klabu bingwa lazima upite getini, DStv wapate haki za matangazo. Wachezaji washuke kwenye basi, washuke wachukuliwe haki za matangazo. Faini yake huku, yani huku unafungiwa kabisa. Na ndio maana unaona huku hawezi. Lakini huku kwenye ligi anaruka faini milioni 2, milioni 5. Ndio maana unakuta mashabiki wao wanachanga wanalipa. Lakini ukija huku hayo mambo hakuna. We ngoja tu Mungu ajalie. Lakini tatizo ndio kwenda hawaendi. Yaani hawawezi kuvuka. Wangevuka robo finali hao tukakutana nao huku mbele, akili ingekaa sawa. Ndio angejua klabu bingwa ni nini. Ndio angejua Simba na mipira aina ngapi. Lakini tatizo huku kuja hawaji. Load yao wao ni ngumu.
Kwa maana kwamba Hawavuki kwenda robo finali.
Hawezi kuvuka. Akivuka mimi nitabadilisha timu, mimi nitahamia Yanga. Nakwambia ile kodi natuza hii clip. Nahamia Yanga, Yanga akienda anaendaje wewe? Unamtoa nani sasa? Anatoka nani? Belouizdad? Anatoka National. National ana misimu 14 hajawahi kutoka kwenye makundi kwenda robo finali, hajawahi. Msimu ambao alitakiwa National apotee ndio ule msimu ambao mwaka jana El Hilal wa Omdurman angemfunga Mamelodi Sundowns ile penalti aliyopata dakika 90. National alikuwa mwaka jana ndo kwa mara ya kwanza misimu 14 alikuwa asiende robo finali, aishie makundi. Haijawahi kutokea. Yaani wale wakikushindwa kwenye mpira watatumia kafu, watatumia marefa, watatumia hata wachezaji wako, watatumia hata viongozi wako kuwanunua wale National. Belouizdad ana misimu 7 hajawahi kutoka Belouizdad. Yaani akiingia makundi moja kwa moja lazima aende robo finali, aenda kutokea robo finali. Simba ana misimu 6 hajawahi kutoka robo finali. Hivi vilabu ni vikubwa wewe. Ndio maana mwaka jana Simba akapoteza pointi 6 lakini kajipanga kaenda robo. Yeye Yanga imemshinda hii. Yanga ilitakiwa pale pale na Medeama afanye kama Simba, ushapoteza pointi 4, fanya comeback kama Simba alivyofanyia Vipers. Angeenda kwa Medeama angepata pointi 3, akaja hapa angepata 3 6. Pointi 6 na ile moja na 7. Saizi angekuwa tupigi kelele hapo. Lakini kashindwa kwa Medeama, kaenda kupata sare na timu ndogo, timu ya 49 huko kwenye renki. Kashindwa kupata pointi 6 kwa Medeama. Unaendaje? Unamtoa nani? Haya, kwa mfano Belouizdad na National. Sasa hivi Yanga anashika nafasi ya pili, wasijisaulishe. Washika nafasi ya pili Belouizdad na National wana kipolo hawajacheza. Wakicheza wakisuru, Waarabu mnawajua mimi. Waarabu watu wa mipango. Wanaweza kuona haya mashindano tucheze kiukanda. Timu zetu zimebakia timu 4. Umeelewa? Etoile du Sahel yule anatoka. Piramidi yule ana uhakika kuingia, anabakia National. Belouizdad anabakia na experience. Kwa hiyo wakifanya masiara hapa akisema mmoja amfunge mwenzi yao, mmoja akitoka wanabaki wawili, watu weusi wanakuwa 6, wako tayari ukanda unafu. Yaani kanda ya kaskazini wako tayari robo finali ziende timu mbili. Kwa hiyo watajua hata haiwezekani, watatoa sare. Na ndio maana mechi inarushwa rushwa, anapigwa dandana. Wakitoa sare maana yake Belouizdad ana pointi ngapi? 5. Wakati huo National atakuwa na ngapi? Na 6. Umeelewa? Belouizdad anakuja kucheza taifa. Umeelewa? National anaenda kwa Medeama, wote wanaenda ugenini. National akienda kwa Medeama, let's say amepata sare, atakuwa na pointi 7. Belouizdad akija hapa, Hashimu Yanga akamfunga Belouizdad. Yanga atakuwa na 8, Belouizdad ana ngapi? Ana 5. Belouizdad anamaliza na Medeama, Yanga anamaliza na National. Umeona mziki huu? Yanga anamaliza na National, National ndani ya Cairo, Alexandria. Yanga ana uwezo wa kupata matokeo hata ya sare. Uwezo wa kupata sare. Wewe una mwalimu mkubwa kama Benchika mpaka ukapata sare na National. Una mchezaji mkubwa kama Kanuti, una Chama wewe. Una mabeki wa kuzuia nyuma kama Enoki Inonga. Mwamnyeto Mwamnyeto, upewe Mwamnyeto na Enoki Inonga unachukua nani? Wewe naye Mwamnyeto beki. So angezuia kule angepata sare na Belouizdad. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa hawa Waarabu wawili hawa ndio watakaofanya watakaokwenda. Kwa sababu Medeama atamfuata Belouizdad. Atashinda Belouizdad. Belouizdad atakuwa tayari ana ngapi? Ana 8. Yanga atamaliza na 8. Je, na hiyo ndo tumempa kumfunga Belouizdad, lakini kumfunga Belouizdad hapa nao vile vile ngumu. Belouizdad hapa anaweza akaja kupata sare hapa hapa. Head to head sasa. Belouizdad na Yanga, Yanga anaweza kumfunga goli 4 Belouizdad na wakati kule kashapigwa 3. Unaona huu mtandao ulivyokuwa mgumu? Ngumu. Lakini Simba tunampata Asek kwa pira la Benchika na mwalimu wetu na mifumo yake na falsafa zake. Sisi tunaenda kupata sare pale pale, tunaanza na sare mpaka matokeo ya pointi 3 tunaweza tukapata pale pale. Hapo Asek hawatakuja na nguvu ile, Asek kashafuzu. Tunakuja kumaliza na John Gax ambaye tayari hana cha kupoteza. Mechi zetu sisi zote mbili ni rahisi. Kwa hiyo siku kwenda robo finali lazima Yanga huko aendi, akienda mimi nabadilika na kuwa Yanga.
Bana, tumalize na hili hapa. Tumemshuhudia Haji Sunday Manara akimlipua Ahmed Ally na kusema kwamba anakurupuka katika maongezi yake na vyombo vya habari. Hili unalionaje?
Yule sasa hivi hana pa kushika, anatapatapa. Umeelewa eh? Yaani wewe ukishaondoka Simba, mimi nilishamwambiaga yule bwana. Simba ni timu inayokusa CV za wachezaji, wasemaji mpaka viongozi. Ukiondoka Simba na shughuli yako imeisha.
Wewe angalia hata wasanii waliokuja kuperform Simba. Hivi Diamond CV alokuwa nayo sasa hivi, umaarufu alokuwa nao ndo ule wa kipindi kile wakati uko Simba. Wakati anaimba ile Simba anaunguruma. Tofauti. Katoka Simba kamia Yanga. Anafuata upepo, nani anayechukua ubingwa? Kaenda Yanga. Sasa hivi unamsikia Diamond yuko wapi? Alikiba alikuwa Yanga, sasa hivi kaja Simba. Umemwona Alikiba alivyokuwa moto sasa hivi kwenye mitandao? Ndio sasa sana Haji Manara, Haji Manara alivyokuwa Simba. Jamani, nani asemjua Manara? Manara alikuwa katibu, sio alikuwa mwenyekiti, sio wa nani wa umoja wa vijana CCM. Nani alikuwa mjui Manara? Nani alikuwa anamjua Manara? Alikuwa na umaarufu kama aliokuja Simba. Lakini kaingia Simba kapata umaarufu Manara. Manara alikuwa mkubwa kuliko nini? Kuliko klabu. Yaani akiposti kitu Manara, kitu kimoja hicho hicho kipostiwa kwenye klabu na kipostiwa kwenye nini? Mtandao wa Manara. Mtandao wa Manara unakuwa nini? Lakini ni Simba ndio alomkuza Manara. Yeye akajiona yeye ndo kaikuza Simba. Kajisahau, ngoja niondoke. Kaondoka, sasa hivi hamna kitu. Ana nini sasa hivi? Matokeo yake sasa hivi mpaka anaonyesha vitu. Zamani Manara sio lazima aonyeshe vitu vya ajabu ajabu, mara si yuko bichi na demu, sijui nini, mambo ya anasa anasa ndo watu wamfuate. Hapana. Manara alikuwa akizungumza mambo ya mpira tu ya kawaida tu. Watu wanamfuata, chochote atakachokizungumza cha Simba watu wanamfuata. Yeye akajidanganya akajua wanamfuata yeye, kumbe watu wanaifuata Simba.